Karibu Tuzo Online.
Angu, yani nimeteseka sana, nimeteseka kwa muda mrefu. Sio kwamba naacha kwa sababu yote, ninachoogopa hawa kila hila wanaonifanyia inashindikana, wasije kuniua hawa. Mimi na watoto wadogo nasomesha, mi maskini, familia yetu maskini, mi ndo nawaangalia wazazi wangu, nawaangalia watoto wangu, hawa watakuja kuniwekea hata unga. Jana wameenda kumsingizia eti nilikuwa na Gharibu, naenda leo ushahidi Mo anambia Minara ilisoma eti Kigamboni na Posta, kwa ulivyotoka Posta na Gharibu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza nikaisaliti Simba mimi? Kwanza sikuenda Posta, sikuenda Kigamboni, uongo. Alafu wanatunga baadaye. Naisoma simu ya yule askari alioletea inaonyesha ni tarehe 7, eti wao wanatengeneza ni tarehe 20, wakati ni simu nimeona mwenyewe imesoma mimi nilikuwa kwanza, kwa nini nifuatilie kiasi hicho Posta nikienda Kigamboni? Mimi kasaliti klabu yote watakuchafua. Siwezi tena, siwezi. I'm sorry, naipenda Simba, nilichokitoa na Simba wanajua, basi natosha. Nalipwa 700, sina contract, sina chochote. Nimejitoa kwa klabu kwa nguvu kubwa. Dhulma wananifanyia, dhulma wananidhulumu. Mungu atanilipia, Mungu atanilipia. Wamedhulumu, Mungu atanilipia. Mimi Muislamu safi, Mungu atanilipia na kuhakikishia, I promise you, Mungu atanilipia.
Leo ni siku ambayo kwa hakika wapenzi na mashabiki wa Simba hawawezi kuisahau kabisa. Yote ni kwa sababu ya sakata ya ugomvi wa Manara na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Mchambuzi wa michezo mkongwe nchini Edo Kumwembe naye ameamua kufunguka ya moyoni na kuweka wazi chanzo cha Manara kupigwa vita Simba. Naye amewashambulia mashabiki na viongozi wa Simba kuwa ni wanafiki wakubwa. Nikimnukuu Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, mnataka niongee? Well, suala la Manara limejaa unafiki mwingi. Kwanza, Haji anastahili kuwa na marafiki kutoka pande mbalimbali bila ya kujali itikadi zao za siasa, dini, kabila, kipato. Amejuana na akina GSM, akina Yusuf Bakhresa kwa muda mrefu tu. Kwa sasa anapiga pesa akitumia akaunti yake binafsi ambayo ameikuza kwa jasho na damu, hata kama umaarufu wake umechangiwa na Simba. Kuna wivu wa kibiashara kwa matajiri, lakini nadhani wangemdhibiti kwa kumpa biashara nyingine katika akaunti yake binafsi ili asiende kwa Azam au kwa GSM kuwatangazia biashara zao. Kwamba Haji anaweza kuihujumu Simba katika mechi dhidi ya Yanga, hilo siamini. Haji ni Samjo wa muda mrefu, anaweza kupiga pesa za hao matajiri bila ya kuiuza Simba, hasa ukizingatia matokeo ya mechi hiyo huwa yanamwacha yeye kuwa mhanga anayetukanwa na kukejeliwa kuliko mtu yoyote ndani ya Simba. Amekosea? Ndiyo, sana. Hauwezi kumshambulia CEO wako vile hata kama amekosea. Kuna heshima ya kitaasisi lazima iwepo, hata kama hakujua klipu ingesambaa, lakini hauwezi kuongea vile tena katika ukosefu wa heshima uliopitiliza, na hasa kuelekea pambano hili. Lakini kuna unafiki hapa kutoka kwa watu wa Simba. Walikuwa wapi wakati Haji akiwashambulia watangazaji na wachambuzi mbalimbali, kuanzia Barbara mwenyewe hadi wanachama kisha mashabiki? Nani alijitokeza na kusema sio sawa? Wengi hasa mashabiki mitandaoni walikuwa mashabiki wake wakubwa. Leo ndio wanaona ameongea ovyo. Walimwacha wenyewe awe hivyo, na amekomaa kuwa hivyo, na ndivyo alivyo. Karma is a bitch. What goes around comes around. Legend. Hayo ni maneno ya Edo Kumwembe juu ya sakata hili la Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara japo alisema atakaa kimya, Lakini bado amesisitiza kuwa Barbara ndiye aliyevujisha sauti yake hapo jana ili Simba ikifungwa Kigoma basi Manara aonekane ndiyo mkosaji. Manara amesema tusubiri mechi iishe, halafu mambo yataanza kuanikwa Jumatatu kwa sababu yeye kamwe hatakubali kuchafuliwa jina lake. Haya mambo bado mazito sana ise. Ngoja tusubiri Jumatatu ili tujue nini kitakachojiri na hatima ya jambo hili la Manara na BarbaraGonzalez. Endelea kutufuatilia ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.